Maafisa wa idara ya upelelezi DCI katika kaunti ya Trans Nzoia wamefanikiwa kunasa bunduki zote tatu na risasi zilizoibwa siku 12 zilizopita katika kituo cha polisi cha Sikhendu, vilevile kuwatia nguvuni washukiwa wote watatu sugu. Kamanda wa polisi eneo la Kiminini James Onditi amesema majambazi hao hawakuwa na uwezo wa kutumia bunduki mbili kati ya tatu walizoiba kutokana na aina ya risasi walizoiba.
Bunduki zile zimepatikana ambaye ziliibwa, moja ni AK47, ingine tunaita FN na ingine tunaita Liai. Liai ni na FN ni bunduki zile za zamani ambaye kwa saizi hatutumii sana, na hata hao walipochukua hawakuelewa, na hata walichukua magazine ile walichukua na hizo bunduki mbili FN na Liai ilikuwa ni magazine za G3 ambaye haitumiki na hizo bunduki.
Onditi amesema mmoja wa washukiwa alikuwa ametishia maisha ya jamaa zake.
Tumeweza kufaulu kukamata wote ambaye walikuwa wametoroka na tukaweza kupata bunduki zote ambaye zilikuwa zimeibiwa.
Aidha, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Sikhendu Andrew Kotitla wamepongeza polisi kwa operesheni hiyo, wakitaka polisi kuwa macho na kuwanasa magaidi wanaohangaisha wakazi wa eneo hilo. Haya yanajiri baada ya misururu ya utovu wa usalama mjini Kitale, huku polisi wakiendelea kuwasaka wahalifu wanaojificha katika mitaa ya mabanda. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.